Amina, una miaka mingapi? Hebu niambie, moja au mbili? Jamani, habari zenu? Mkuu anakaa wapi? Kwa mimi nikae huko. Mkuu anakaa hapa.
Kulia mkono kaa hapa.
Mkuu anakaa. Ah.
Karibuni.
Asante.
Balozi, habari za hizi?
Naam. Salama.
Habari za siku nyingi.
Kheri, alhamdulillah.
Salama.
Salama.
Asante. Karibuni.
Asante mkuu.
Haya.
Asante. Na Zanzibar wamoja.
Watu wa Zanzibar pamoja sana. Kwa hivyo hapa ni kama nyumbani.
Ndio mkuu. Ndio. Asante sana mkuu, nashukuru kwa kutukaribisha.
Moja kubwa ni jinsi gani ardhi inaongezeka. Erosion.
Yeah, okay.
Yes. Badala ya kuongezeka inapungua, lakini population inaongezeka.
Inapungua, inaongezeka.
Kwa hiyo ni challenge kubwa face. Lakini kuna tatizo lingine ambapo ni deforestation. Hatuna misitu mikubwa, lakini kuna bush.
Mm.
Bahati mbaya sasa hivi Zanzibar na hata bara chanzo kikuu cha kupika nini cha source of nishati ni kuni.
Nishati. Mm.
Sasa kuni manake ni miti, lakini ukikata miti manake ni situation ya jangwa. Sasa hiyo ni challenge nadhani kwa hili moja kwa moja kwamba link kuja solution
Zanzibar mkuu, kuna kama NEMC Authority, NEMC ni ya Muungano.
ile moja moja ni ya muungano, ya muungano. Kwa hivyo walikuja ya muungano, kwa hivyo walikuja tukazungumza na wakaongea katika suala ambalo litakuja solution,
Ile sheria ni ya Muungano, okay, sikuwa nimeisoma. Okay. Mm. Mm.
sababu watu lazima wapate alternative source,
Yes.
otherwise tutakuwa tunapiga makelele, tunalaumu, lakini otherwise watakuwa hawali, yaani hawapiki.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hili ni moja katika challenges kiasi kwa hoja.
Sawa.
Kuna suala kubwa la mchanga. Sasa hivi serikali kaskazini
Mm.
mchanga kabisa serikali sana ina extend kwamba ile kusema kwamba mashimo.
Ndio.
Sasa lazima tupige sera ambayo kwa kweli watu hawatakuwa wanapata mchanga kuongea, lakini vile vile tunatunza mazingira.
Mazingira.
Kwa hivyo hili ni challenge moja kwamba nafikiri serikali vile vile kufanya jitihada kutafuta uwezekano wa kuimport mchanga kutoka ingawa saa zingine kutokana na pengine hili sio
Mm.
ingawa ni kubwa, lakini itabidi akili vile vile.
Mm.
Kwa hivyo tutafute locally based solution ya kuona kwamba ofisi ya mazingira inasimamia vipi suala hili, control ule uchimbaji wenyewe ambao kuna kina fulani unasaidia zaidi ya hapo, alafu tuna recover ile source recover, kupanda miti kwenye sehemu zingine.
Mm.
Kwa hivyo hizo ni challenges ambazo face. Kwa hivyo na hakika kwamba kushirikiana pamoja tunaweza tukafikia mbali solution yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kongwe karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Hamasisha na kuzitaka wizara zisizo za muungano pia kukutana, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania ni moja. Kama ni masuala ya maji, sio vibaya watu wa bara wakajua maji wanafanya vipi na Zanzibar mambo ya maji yanakuwa vipi. Kwa mfano kama ni elimu ya msingi pia ni vizuri kubadilishana uzoefu. Kwa hili mkurugenzi, tutahakikisha pia tunalihamasisha isiwe tu ni zile wizara za muungano.
Sawa.
Kwa hili tumelipokea. Lakini la pili kubwa ambalo nimepokea pia ni kuhakikisha maamuzi ambayo yametolewa katika kutatua kero za muungano yanatekelezwa. Ni kweli ni jukumu letu, kwa tusije tukawa tu tunasema oh, kulikuwa na kero ambazo zimesajiliwa 21, 10 zimetatuliwa. Kwa hiyo tuna haja sasa ya kufuatilia utekelezaji, na yale machache yalibaki, kero ambazo zimekuwa registered 2015 mpaka 2020 ni 21, 10 ndio zimepatiwa ufumbuzi. Kwa hizi 11 tayari tumesha mwandikia katibu mkuu kiongozi awatake hizi wizara mbili, na nyingi ni za masuala ya fedha na uchumi. Kwa hiyo tumewaambia wakae waziri wa fedha, alafu ikiwezekana tarehe 11 wakati tunakuja kwenye mapinduzi, basi tuitishe ile kamati ya pamoja ya fedha na uchumi ya hazina. Baadaye tukishamaliza vizuri tutaleta katika ngazi ya viongozi wakuu. La mazingira nimefurahi kuona ni mtaalamu pia ni mtaalamu mkubwa, kwa hiyo tutashirikiana especially kwenye miradi ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu climate change iwe Zanzibar iwe Dar es Salaam, Tanga, mambo ni hayo hayo. Kwa hiyo hii mkuu nimenote na tutahakikisha hata kama tuna resources tunazipata, basi pia tutahakikisha katika upande wa mazingira yenyewe zinakuwa zinazingatia. Haya mengine tunachukua.